Yes bwana, moja ya taarifa bora kabisa kwa mashabiki wa Simba ni hii hapa, taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya Simba ukiongozwa na tajiri Mo Dewji kuelekea dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo lilifunguliwa hapo jana tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024, siku ya hapo jana, siku ya Jumapili. Ameweza kutoa moja taarifa bora kabisa kuelekea dirisha dogo la usajili, taarifa ambayo inaongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids, kocha wa klabu ya Simba Sport Club. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu mengi zaidi juu ya taarifa hii. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Moja ya taarifa bora kabisa ni kwamba baada ya kuwasili nchini, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club Mohamed Dewji, ali maarufu kama Mo, amekabidhiwa ripoti ya usajili kuelekea dirisha dogo la usajili ya klabu hiyo na kutoka kwa benchi la ufundi la Simba Sport Club linaloongozwa na kocha mkuu, kocha Fadlu Davids. Na katika ripoti hiyo kocha Fadlu Davids anahitaji wachezaji watatu hadi wanne, beki wa kati, kiungo mshambuliaji, winga na mshambuliaji katika winga na mshambuliaji. Katika ripoti hiyo Fadlu Davids anataka beki mwingine wakati mzawa mwenye uwezo mkubwa sana kama wa Abdulrazak Mohamed Hamza. Pia anataka kiungo mshambuliaji ambaye ataingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia nafasi ya winga atachukua Elie Mpanzu ambaye anasubiri dirisha la usajili lifunguliwe ili aweze kuingizwa kwenye mfumo wa kuchukua nafasi ya goalkeeper Ayub Lakred ambaye ameshamalizana na Simba na ataondolewa kwenye usajili huu akihitaji ataondolewa kwenye usajili lakini huku akihitaji mshambuliaji mwingine au wa nje mwenye uwezo huo. Lakini pia katika mapendekezo hayo Fadlu Davids ameutaka uongozi wa klabu ya Simba au wa klabu hiyo kumwongezea mkataba mpya kiungo Fabrice Luamba Ngoma ambaye kwa sasa amekuwa anafanya vizuri katika amekuwa akifanya vizuri, huku winga Joshua Mutale raia wa Zambia anaweza kuondolewa kabisa kwenye mfumo wa usajili ili kusajili mchezaji mwingine wa kimataifa kutokana na kuwa na majeraha ya mara kwa mara. Lakini pia wachezaji wengine 10 wa kimataifa wenye uhakika wa kubaki katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club ni kocha, ni goalkeeper Musa Kamara Pimpin, lakini pia mabeki watatu Valentin Nouma, lakini pia Che Malone Fondoh, bila kumsahau Karaboue Chamou, lakini pia viungo wa nne Augustine Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua, bila kuwasahau washambuliaji wawili Steven Desse Mukwala na Leonel Ateba. Hao ni wachezaji ambao watabaki katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Lakini wachezaji wa kigeni ambao mpaka hivi sasa washakuwa confirmed kutoka katika kikosi cha mnyama Simba ni Joshua Mutale kutokana na majeraha ya mara kwa mara ambayo amekuwa akiyapata, lakini pia Ayub Lakred goalkeeper wa Simba Sport Club raia wa Morocco naye ataondolewa katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club au ataondolewa kwenye usajili kuelekea kwenye usajili wa dirisha dogo la usajili, naye ataondolewa katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club. Jean Charles Ahoua ataendelea au ataendelea kubaki kama nilivyokuambia kwamba goalkeeper Musa Kamara na mabeki watatu Valentin Nouma, Che Malone Fondoh, lakini pia Karaboue Chamou na viungo wa nne Augustine Okejepha, Debora Fernandes Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma ambaye anataka kuongezewa mkataba wa miaka miwili, lakini pia Jean Charles Ahoua na washambuliaji wawili Steven Desse Mukwala raia wa Uganda, bila kumsahau Leonel Christian Ateba naye atabaki katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club kwenye dirisha hili la usajili. Na nikwambie tu kwamba Taarifa njema kwa mashabiki wa Simba, lakini pia taarifa njema kwa wapenzi na mashabiki pia wanachama wa klabu ya Simba. Baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa jana, klabu ya Simba Sport Club leo imefanikiwa kumuingiza kwenye mfumo wa usajili winga Elie Mpanzu na kumtoa kwenye usajili goalkeeper Ayoub Lakred, na sasa nyota huyo anaweza kucheza mchezo wa kesho kutwa Desemba 18 wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Ken Gold kwenye dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Moja taarifa bora kabisa au taarifa njema kwa mashabiki wa Simba. Elie Mpanzu ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu kweli kweli, ambaye alikuwa anasubiriwa kwa kipindi cha muda mrefu, sasa anaenda kuonyesha ubora wake mkubwa sana akiwa na uzi wa mnyama Simba Sport Club kuanzia mechi ya kesho kutwa siku ya Jumatano dhidi ya Ken Gold, mchezo wa NBC Premier League. Mo Dewji ambaye anapambana kuhakikisha mashabiki wana Simba wanapata furaha au furaha yao inarejea, furaha ambayo imepotea takriban misimu mitatu. Anapambana kweli kweli kuhakikisha anatengeneza kikosi kinakuwa bora na hatari kweli kweli. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kombe au nikusihi usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.